Ameanza na kutuchambulia kitabu hiki au kuandika kitabu hiki katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri 12 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambazo utasema sina furaha katika hilo. Kwa mwandishi anatutambulisha hapa kuwa kumbe kuna siku za ujana zinatajwa hapa, pia kuna siku ambazo hazijatajwa ni lini, lakini ni siku mbaya ambazo mtu atasema sina furaha katika hizo. Kwa kumbe ni jambo jema sana kujua na kutambua katika siku za ujana wako yale yatakayokupasa kuyafanya, na kuna mambo ambayo yanapaswa kutendwa katika siku za ujana tu. Kama utachelewa au kama utakosea muda wa kuyatenda mambo hayo, basi utajikuta umekuwa katika changamoto kubwa. Katika siku za ujana kuna mambo au kuna jambo linapaswa kutokea, nalo ni kukumbuka Muumba. Na katika hili jambo limetajwa kwa umahususi, kumkumbuka Muumba, katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 na mstari wa kwanza. So jambo ambalo linatajwa hapa ni kumkumbuka Muumba. Kwa kumbe kijana unapaswa kumkumbuka Muumba, na mwandishi anatutafakarisha kuwa tutajifunza na kuona ni kwa nini umkumbuke Muumba, lakini kuna nini, yani kwa nini siku za ujana na sio siku zingine, lakini vile vile Muumba ni nani au ana nini wakati wa ujana wako. Basi tutakapokuwa tunaendelea kukitafakari na kukichambua kitabu hiki, tutaendelea kuona yale ambayo mchungaji James Kalekwa ameachilia kwa ajili ya kwetu. Basi kuna awamu tatu za maisha. Awamu tatu za maisha. Kwanza kuna majira na nyakati za mtu ambazo zimewekwa ili mtu kutiririka au kupita humo, kama vile mto au maji yanavyopita kwenye mkondo wa mto, ndivyo hivyo hivyo kuna nyakati na majira ambayo wanadamu wamewekewa kutiririka humo, kupita humo, hata wakati wa kufika duniani, lakini hata wakati ule ambao mtu ataondoka duniani. Basi katika awamu hizo tatu za maisha tunaanza kuona kitabu hiki kitaelezea hasa kugawa nyakati kwa makuzi, na kitazigawanya katika nyakati tatu. Kwanza kuna nyakati ya utoto, pili kuna nyakati ya ujana, na tatu kuna nyakati ya uzee. Basi tutaangalia hizi awamu tatu kwa kina na tutaona zaidi kwa kina zaidi katika awamu ya ujana.